Sisi sote tulio katika mkutano huu, sana nazungumzia wajumbe wa kikao cha bodi ya barabara, na ambao sisi vile vile tunaweza kuwa ni wajumbe wa vikao vingine au tukawa na majukumu mengine. Lazima tubadilike. Mimi ni mkweli, nasema ukweli. Baadhi yetu mnakera. Sisi sote ni watu wazima, tunajua tuna kikao kinaanza saa 4, tunachelewa na wengine hawajafika. Tunakera na ni dharau. Haiwezekani mwenyekiti afike asubiri watu hapa. Huo ndio ukweli. Let us be serious. Kikao kingine mimi nikiita kama mwenyekiti, ukichelewa usije, otherwise nitakudhalilisha, nitakuzuia kuingia kwenye kikao. Kama una dharura toa taarifa mapema. Let us be serious. Haiwezekani tumeingia hapa na wajumbe wote, lazima tuambiane ukweli, kwa sababu hiki ni kikao cha kisheria. Kwa wale ambao tutachelewa bila sababu, akidi isipotimia tutakuchaji gharama, otherwise tunakuondoa kwamba hufai. Haiwezekani. Hatuwezi kufanya maendeleo kwa kubembelezana, haiwezekani. Mimi lazima niseme ukweli, huo ndio ukweli. Kwa wale ambao tumefika kwa wakati, ninawashukuru na wapongeza sana. Wote tuna majukumu kwa kujua kwamba tena kikao hiki tunawakilisha wananchi. Tunazungumzia miundombinu, barabara za mkoa wa Dar es Salaam, watu wanakuja kwa wanavyotaka. Haiwezekani. Mimi ni mkweli, lazima niseme ukweli. Vikao vyetu tunataka matokeo. Dar es Salaam tumeamua kwenda kwenye matokeo, sio ubabaishaji wala sio kupiga kelele. Haiwezekani. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, wewe ndio mwenye ilani mama, na tunafanya haya kutekeleza ilani. Ukisikia tumefukuzana hapa utuvumilie, lakini lazima tuwe na discipline. Lazima mama tuweke nidhamu. Na wale ambao tutaona wanaleta shida, tutawaambia na chama kule, muwaulize kwa nini hawatendee haki wananchi. Tusilazimishane kufukua makaburi. Ikibidi tutayafukua. Mkoa wa Dar es Salaam una miradi mingi, na hapa tunazungumzia miradi ya barabara, lakini wape mfano, fedha tulizonazo ni kidogo. Lazima tuhakikishe vipaumbele vyetu vinazingatia mahitaji ya wananchi, vipaumbele vyetu vinazingatia mahitaji halisi. Tumekuwa na miradi hapa, fedha kidogo baada ya kupeleka kwenye miradi mingine. Kuna miradi sasa hivi imekaa inatutesa. Tunaangalia kwa mfano, ukisema mradi wa masoko, watu wamekuwa binafsi, wamejiangalia wao wenyewe, wameangalia umaarufu wao, miradi imepelekwa sehemu haina tija. Naona wakuu wa wilaya wanahangaika hapa kuambia watu ingie kwa masoko, kaeni bure. Watu hawataki. Umepeleka masoko, hakuna barabara, hakuna wateja, kwa sababu tumekuwa wabinafsi. Mimi lazima niseme ukweli, leo sisi tunateseka hapa kwa sababu ya ubinafsi ya watu wachache. Tunapofika katika masuala ya jumla, tuangalie uhalisia, tuache kujitazama sisi wenyewe. Kama tunasema tunatengeneza barabara, tuangalie vigezo na tujiulize vipaumbele vyetu tulivyoweka, kweli tukiweka kwa wananchi watasema ni vipaumbele sahihi? Au kwa sababu tunajifungia humu ndani, tunaamua tunavyoamua, tunafanya maamuzi ya kujijenga kama watu binafsi, lakini at the expense ya wananchi wetu wanyonge. Si sawa. Mimi lazima niseme hili. Tuna miradi mikubwa, tumeacha kupeleka pesa katika miradi mingine, lakini miradi hiyo ni ya ovyo. Yawezekana sio sisi tulio humu ndani. Na yasema haya ili tunapokuja kuangalia vipaumbele vya barabara tunazopitisha, Tuangalie mambo ya msingi, tuzingatie vigezo, tuzingatie mahitaji ya wananchi, tutangulize maslahi ya nchi mbele. Tulikuwa na ziara ya Mheshimiwa Makamu wa Rais. Masoko yale hayakumfurahisha hata kidogo. Hata sisi tulipata shida. Mnaenda kwenye miradi imekamilika, wananchi hawataki kuingia, unauliza hii miradi ilipitishwa vipi? Na ilipita kwenye vikao vyetu vya kisheria. Tukaogopana, tukasikiliza watu wanaopiga kelele sana, tukapitisha hiyo miradi bila kuzingatia maslahi mapana. Ile miradi ni makweli tupu yale, ni ufisadi tu mtupu. Mamiradi yamekaa pale, sehemu nyingine umeacha kujenga mahospitali, umeacha kujenga zahanati, umeacha kutengeneza barabara, umejenga mamiradi hayatumiki. Sasa hivi watu wanateseka, jinsi gani watu wataenda kuingia kule? Wananchi wanaingia, ingieni bure, napo hawataki. Sasa tujiulize, tumepitisha sisi, hatutendei haki wananchi wachache waliotuamini ili sisi tuwawakilishe humu katika vikao vya maamuzi. Si haki na si sawa. Nimesema mimi ni mkweli na nitasema ukweli. Na yasema haya tujue dhamana tulionayo kweli. Na mimi nawahurumia waheshimiwa wabunge, nawahurumia sana. Na leo waheshimiwa wabunge, nitatumia nafasi yangu kama mwenyekiti, mzungumze nyinyi. Nyie ndio mliochaguliwa kwa kusema ilani, mkinadi ilani. Nyie ndio wawakilishi wa karibu wa wananchi, na nyie ndio mtakao kwenda bungeni kupigania hizi bajeti, kupigania barabara hizi zipite, zipate fedha. Na tukidanganyana hapa, tukienda kule zikawa hazina mashiko, zitatupiliwa mbali. Lazima tuhakikishe tuna vigezo vilivyojitosheleza. Na mimi niseme tu, hivyo vikao vya kisheria hivyo vya halmashauri, mambo mengine yakiwa ya ovyo yakipitishwa kwenye mkoa nitayakataa. Sijui nafasi yangu ikoje, lakini ni mradi namwakilisha Mheshimiwa Rais kwenye mkoa huu, ya ovyo nitakataa, kwa sababu at the end of the day tunaona sisi ndio tunahangaika nayo. Mamiradi ya ovyo sisi ndio tunateseka nayo, nitayakataa. Lakini waheshimiwa wabunge, simameni imara. Nyinyi ndio wawakilishi wa wananchi. Msikubali miongoni mwenu watu wakataka kupeleka miradi, fedha ndogo za serikali, fedha ndogo, kodi za wananchi, kwenda kwenye miradi ambayo haina tija, inatuchafua.